Viongozi ambao wanatumia demokrasia iliyojengwa ndani ya Chama cha Mapinduzi kuwatukana viongozi wenzao. Hili jambo sio sawa. Na mimi nataka niwaambie, ukiwa kiongozi kama unaruhusu watu wamtukane kiongozi mwenzio, wakimaliza kumtukana kesho watakutukana wewe. Tuwaambie wanaotukana viongozi kwenye mitandao waache. Maana hata kama wewe hukumuhitaji huyo, maadamu ameshinda kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ndiyo kiongozi wako. Hata kama unapewa pesa na mtu mwingine, kula pesa zile zikusaidie kwenye mahitaji yako mengine, maana unayo mahitaji mengi kuliko hayo mahitaji ya kununua vocha. Nataka niseme mchana wa leo, hawa wanaotumia majukwaa haya kuwatukana viongozi waache. Na nadhani kuna mahali sisi viongozi na vikao vya chama kuna mahali tunakosea. Kwa sababu haiwezekani leo mtu kamtukana kiongozi, tunaangalia hatuchukui hatua. Kesho anatukana mwingine, hatuchukui hatua. Kesho wewe unayesimamia hivyo vikao watakutukana. Ukisema tuchukue hatua, tutakwambia mbona kwa fulani ukuchukua hatua na kwa fulani ukuchukua hatua, kwa nini kwako unataka tuchukue hatua? Natoa wito kwa nyinyi viongozi na sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwenye nafasi na dhamana mbalimbali tulizopewa, tulikemee hili jambo. Ubora wa mtu kiongozi hautukani na namna unavyowachafua viongozi wenzako. Ubora wako unatokana na jinsi unavyotengeneza mahusiano yako na viongozi wenzako. Hata ukikaa kimya, watu wanaweza kukuheshimu kuliko hata kama unakaa kutukana watu wengine. Waombe, muambie. Na wengine ni watoto wadogo wanatukana watu wanazidi ni baba zao. Ukiona chama hiki hakikulelewa hivyo, kimelelewa kwenye misingi ya watu wenye umri mdogo kuwaheshimu wenye umri mkubwa, na watu wenye umri mkubwa kuwaheshimu wenye umri mdogo, viongozi wadogo kuwaheshimu viongozi wakubwa, na viongozi wakubwa kuwaheshimu viongozi wadogo.